Pambana, pambania, yeah. Pigana, pigania, usiogope, nguvu yako mtaji wako.
102.5 Choice FM, chaguo la Malkia.
Hai. Pili. Pili.
Oh,
Eh?
vipi hapo?
Nini, mbona uko busy? Mimi najua nafanya kipindi na wewe.
Ah, hapana.
Eh? Nini mbaya? Eh?
Nimekuja tu kuangalia kuna kitu natafuta huko.
Unatafutia hapa? Eh? Nitakupa segment ya kuchamba wewe, ndio utajua ujui. He. Jamani, Pili Makana huyo ananifatafata. Hata simuelewi lengo lake ni nini. Haya, udugu wangu karibu sana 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 kwenye mtaa pili kutoka hapa Malkia Choice FM. Tunakutangazia live kutoka Mbezi Beach Africana. Umeamkaje siku ya leo udugu wangu? Natumai uko vizuri sana. Aha, lakini pia unaweza ukaniambia umeamkaje kwa kupitia namba yangu ufupi wa maandishi, namba ya simu ya kwa ujumbe wa mfupi wa maandishi ambao ni 0738746746. Kumekucha vipi huko kwako? Lakini kwetu huku mtaani, mtaa wa pili, kumekucha salama kabisa. Tuko tayari kabisa kwa ajili ya kukusmatisha, lakini tutakupanga, mtaani kwetu pia tutadiscuss yanayojiri huko, lakini pia mambo ya lishe. Unajua you are what you eat, eh? Kwa hiyo sisi tunataka ujengeke kwa nje, kwa muonekano mpaka ndani pia. Ehe. Lakini leo katika Malkia Lishe tuna discuss vyakula ambavyo vinamsaidia mtoto kumjenga mifupa yake. Unaweza kuwa una mtoto ambaye ulimzaa na changamoto, mara nyingi huwa anavunjika mara nyingi nyingi tu. Kwa hiyo na labda hana calcium ya kutosha kwenye mifupa yake, ndio maana anapata hiyo changamoto. Lakini leo tutakusaidia hapa kwenye Malkia Lishe jinsi gani ya kupambana na hilo tatizo, na hakika utafaidika kwa hiki ambacho tutakupa kwa siku ya leo. Umeona, mimi ni Asha Omar na kutangazia kutoka redio yako pendwa Malkia Choice FM, lakini baadaye atatujoin Rehema Nyamaka. Unanipata Instagram kuandika binti yake Sharif ama Asha Omar. Unanipata na Rehema Nyamaka, anapatikana hivyo hivyo pale Instagram na Facebook. Lakini redio yako pendwa bwana, sisi tuko pale YouTube. Ehe, Malkia Choice Media, andika hivyo unatupata. Hivi vinavyoendelea vyote hapa studio utaviona kule. Asante kwa kila siku kuendelea kuwa nasi, lakini pia usisahau kama bado kubonyeza hiyo alama ya kengele hapa ama kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata chochote tunachokekea kwenye mtandao wetu wa YouTube. Lakini pia pale Instagram na TikTok sisi pia tupo, ya andika Malkia Choice FM utatupata vizuri sana. Sisi tunaendelea mpaka 7 kamili mchana, si ndio eh? Yeah. Lakini lingine ni kwamba na ujumbe hapa nimepewa. Nimepewa ujumbe na mwanaume mmoja. Anasema bwana, hebu ongea na malkia wenu hao. Haya ni yani maana kwanza wakati napewa ujumbe ni kama nilikuwa nasutwa. Yani haiwezekani wewe unakutana na msichana kwa mara ya kwanza, mnaenda date, yani mnaenda mnaweza mkaa mmekutana sehemu kwa ajili ya kunywa ama kula, si ndio? Ha, wewe unamwalika yeye, lakini yeye anabeba na washangazi zake wengine. Kwa Kiganda mashangazi wanaitwa senga, yani wapambe wa bi harusi maana yake. Wewe hata hujui yule jamaa huo mfuko wake ukoje. Unabeba tu rundo la watu. Kwanza haileti picha nzuri. Kwanza yeye mwenyewe unajichoresha. Yeah. Kwa sababu hiyo ilikuwa outing ya kati yako wewe na huyo malkia wako. Unabebaje watu wengine alafu bila hata kuomba? Ama hata mara ya kwanza pia si mnatakiwa mkae muongee, mjuane, mtu awe comfortable na wewe. Sasa hebu niambie wale mashangazi wako pembeni pale mnaongea nini cha maana? Kwa hiyo unakuwa yani umemkata steam kishenzi, yani haipendezi. Kwa hiyo ukialikwa wewe kwenye mtoko, ukialikwa nenda wewe tu peke yako. Sawa?
Nimeshtuka.
Usishtuke, pole. Usishtuke. Najua hujazoea, usishtuke.
Sijazoea kwa kweli. Nimeshtukizwa tu.
Sema kitu ili tupone, sema kitu ili tupone. Kwa sababu nilisema tu Rehema Nyamaka atakuja hapo baadaye na haja, yani ndio umetokea. Kwa hiyo msikilizaji anataka akusikie, asikie neno lako apone.
Tena kumekucha vizuri.
Si ndio? Si.
Unajua mimi huwa napenda sana kuwatia watu moyo. Kwa imani yangu ninaamini kuna wengi wanapitia changamoto mbalimbali.
Sana. Yeah.
Kuna wagonjwa ambao wako mahospitalini hivi tunavyozungumza, lakini pia kuna wenye misiba. Kuna watu ambao wameamka hawako vizuri kiuchumi. Maisha ni magumu, darling.
Yeah.
Sio wewe tu ambaye hauna hela.
Wala usibadilishe vilinge, hali ni kwa wote.
Aha. Yeah.
Maanake unaweza ukajitafakuru kwamba inakuwaje mimi ishu zangu zote zinakuwa zifiki mwisho. Unajua kuna ile unatega hela haitafutwi, hela inategwa.
Inategwa.
Wajanja waga wanatega pesa, yaani wanatengeneza mfumo wa kupata hela, lakini ukisema kwamba uitafute, ndugu yangu, unaweza ukakesha mashariki magharibi na usiipate.
Ndio. Eh.
Kwa hiyo inawezekana ukawa umetega, lakini kwa bahati mbaya ikashindikanika.
Mm.
Usikate tamaa, lakini angalia wapi ambapo pana hitilafu, kwa nini hujapata?
Mm. Yeah.
Yaani tusiseme tu kwamba kila kitu kinatokea kwa sababu.
Mm-mm.
Itafute hiyo sababu, tafuta namna ya kujua hiyo sababu, kwa sababu ukiachia tu hivyo, bwana mimi namwachia Mungu kwa sababu kila kitu kinatokea kwa sababu, kesho inawezekana ukarudia ile ile situation, kesho kutwa inawezekana ukapita mle mle kwenye yale matatizo.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini ukisema kwamba okay fine, sijafikia malengo yangu, tunaelekea Disemba, lakini Januari nilikuwa ninapanga hiki na hiki na hiki, kwa nini sijafikia?
Mm.
Sijui umenielewa.
Jiulize swali lo.
Inawezekana kuna wakati mwingine ni wewe mwenyewe. Sisi Mungu ametupa maarifa na utashi wa kufahamu kipi kibaya, kipi kizuri. Ndio maana katika hali ya kawaida, Asha, ukiona pale kuna shimo utalikwepa, tofauti na wanyama.
Mm. Yeah.
Mnyama anaweza akapita akakatiza pale akatumbukia.
Mm.
Ukiona kuna hatari unatafuta namna gani ya kuikwepa ile hatari.
Yeah, uko sahihi.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Mungu ametupendelea, tunatakiwa pia kujitathmini mara kwa mara.
Yeah.
Wapi tunakosea? Kwa nini hatufiki kule tunakofika? Kwa nini wengine wafike sisi tusifike?
Mm.
Na ukiona wengine wamefika, basi usitengeneze uadui kwamba mimi wale sasa.
Unamchukia sasa.
Hapana.
Jifunze kutoka kwao.
Jifunze kutoka kwao.
Yeah.
Hawajafanikiwa tu ghafla ghafla, na wao inawezekana kuna hustles, walianguka, wakanyanyuka, wakajikung'uta.
Mm-mm. Mara nyingi tu tena. Mm.
Hivyo umepona?
Yeah. Hey, asante motivational speaker, mpaka mimi hapa nimepona. Ila Rehema.
Tugongelee na msumari kabisa.
Hata mimi nimepona rafiki.
Umepoa fresh kabisa.
Yeah, nimepoa kabisa kabisa. Alafu tena jana nilikuwa nataka kusema Rehema akisema darling.
Basi sawa.
Sasa sio ya kwangu mimi, aseme Rehema. Hata kama uko single unajiona ushapata.
Uko dabo.
Hapo siku nyingi hujatuita, tuite basi darling tupone pia.
Oh, darlings.
Bwana Rehema, mbona unanifanyia hivyo?
Darling. Okay.
Amna, kuna ile ambayo mwenyewe waga unaifanya. Yaani
Sasa ile kuna muda wake. Yaani unajua nikiwa nakupanga jambo, halafu nikawa natamani unielewe zaidi, huwa kuna namna natumia maneno mazuri mazuri ambayo muda mwingine pia ananiletea changamoto kwamba mume wangu ananiambia, kwani mbona unawaita wale majina mazuri mazuri sana?
ndo nakuandaa. Ehe. Ndo unamuita sa msikilizaji hivyo. Ehe. Tena shemeji naye ameingilia kati.
Kuna kauli. Ameingilia kati kwamba majina yake ambayo anatakiwa kupewa yeye, kuitwa yeye, na kuja kuita watu wengi wengi.
Lakini msikilizaji naye pia ni sehemu ya familia. So shemeji usishtuke sana.
Ni sehemu ya familia, kwa kweli.
Kwa hiyo nitajitahidi nitampanga Rehema mpaka kuna time atuite darling. Sawa, mimi na yeye msikilizaji, hii inaenda kwetu sote.
Yes, tamati ya mtaa wetu wa pili ni 7 kamili za mchana. Mimi naitwa Rehema Nyamaka, niko naye Asha Omari mpaka muda huu ambao tutasema kwa heri.
Yeah.
Lakini kwa sasa karibu kupitia nambari yetu ya ujumbe mfupi.
Wa maandishi ambao ni 0738 746746 tarehe 27 leo mwezi wa 11 2025.
Ndio. Siku zinaenda spidi hatari.
Hatari hatari.
Basi kuna vishule ambavyo tayari watoto wameshafunga, wanasumbua hatari.
Washafunga Mama, mama, mama. Unaweza toka kahama nyumba.
Yaani kingine kinavuta sikio huku, kingine kichwa huku, basi ndio vile tunawatafutia tushieni tena.
Nyie.
Mwende mwende mwende. Jamani, kwa nini wazazi hamtaki kukaa na watoto wenu kipindi cha likizo?
Kaa na watoto. Umeona eh? Hilo nalo swali zuri. Tutakuja kulidiscuss baadaye.
Kwa nini hamtaki?
Mm. Swali zuri sana hilo.
Yaani wazazi wengi sana tunakwepa hiyo.
We acha.
Mtoto amefunga shule wiki tu, unampeleka kwa bibi yake, unampeleka kwa baba mdogo, unampeleka kwa shangazi.
Mm. Mm.
Kwa nini huo mzigo hutaki kukumbatia ukaona hizo kadhia ambazo walimu huko mashuleni wanakutana nazo?
Wanapatana nazo. Ah, bana mimi niko busy sana unajua. Kwa hiyo sasa naweza nikatoka asubuhi kwenda kazini nitarudi usiku sana hata simuone.
Usimsumbue.
Naona kama ataboeka, bora tu nimpeleke kwa bibi yake na babu.
Hapana.
Mm.
Au ndio ile mchana umepumzika hutaki kelele. Mwende mkachezee kwa mama fulani kule, msinipigie kelele.
Mhm.
Kwani wewe mama fulani ndo anataka hizo kelele jamani?
Ah, na yeye watoto wake wapeleke wapi?
Si ndio hapo?
Mtihani. Halo. Ah, hatari hatari. Tutakaporejea hapa sisi tutakusmatisha.
Sawa. Ndio nakuelewa tena.
Oh, na Olivia. Ila Rehema ni mkorofi nyie. Hey, yaani ndio ilikuwa kuna haja ya kusema hivyo kweli? Kweli, eti mishangazi ndio kweli. Kweli Rehema. Ah, Mungu anakuona we dada.
Smatika. Dakika 20 kasoro kuweza kufika 5 kamili za asubuhi.
Ehe.
Nimetumia neno la zamani.
Ehe. Lipi hilo?
Dakika 20 kasoro.
Sawa, tuendelee kukushukuru sana kwako mkazi wa Tanga 101.9, lakini kwa Dar es Salaam na Dodoma tunasikilizana vizuri kupitia 102.5. Kwa Mbeya tunasikilizana pia.
102.5. Mbeya 99.7, pale Mtwara 91.3, Arusha 106.1, Moshi 99.5, Mwanza 104.1, Bukoba 105.3.
Yes, Arusha.
Na pale Instagram na TikTok andikia Malkia Choice FM, lakini pale YouTube tuko live kabisa, andika Malkia Media, sorry, Malkia Choice Media.
Sawa.
Unatupata vizuri sana. Utamuona pale Bi Rehema yuko na stara yake, mtandio mzuri, ng'ari ng'ari, amependeza.
Anarembua macho ndani ya miwani.
Sasa macho hawayaoni.
Anarembua macho ndani ya miwani.
Umeona eh? Ila.
Sasa bwana, kwenye Smatika kuna Smatika ambayo mimi kwa kweli nimekinzana nayo.
Yeah. Eh?
Lakini msikilizaji atatuambia. Najua kwa upande wa wanaume inawezekana wakasema ndiyo kubwa, lakini pia kwa upande wa wanawake sisi tunaweza tukasema hapana kubwa sana.
Yeah.
Kuna utafiti mpya ambao umefanywa na gazeti la Daily Mail. Umebaini kuwa takriban mwanamke mmoja kati ya wawili ana mpenzi wa akiba.
Eh?
Yaani mtu wa kando ambaye anaweza kuwa chaguo mbadala endapo uhusiano wa sasa hautafanikiwa.
Ana plan B.
Mimi utafiti nimepingana nao. Na uchunguzi huu ulihusisha wanawake zaidi ya 1000 ambao unaonyesha kuwa wapenzi hawa mara nyingi ni rafiki wa zamani aliyeonyesha hisia za mapenzi, mpenzi wa zamani yani ex, mfanyakazi mwenzake au hata rafiki wa mazoezi ya viungo.
Eh?
Baadhi ya wanawake wanasema wana uhusiano wa karibu na wapenzi hao kwa zaidi ya miaka 7 mpaka 10 wengine. Lakini kinachoshangaza ni kwamba si wanawake waliopo kwenye mahusiano tu, bali hata baadhi ya wanawake waliopo kwenye ndoa wana wapenzi wa kando kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko wale walioko kwenye mahusiano ya kawaida. Na huu utafiti unaonyesha kuwa baada ya kuachana na mwenza wa sasa, zaidi ya 40% ya wanawake walikutana na wapenzi wao wa akiba na kuanzisha mahusiano mapya, huku 12% ikikiri kuwa hisia zao kwa wapenzi hao ni kali zaidi kuliko kwa wenza wao wa sasa. Na wengi wenza wa sasa wanajua kuhusu uhusiano wa kando, ingawa si wote wanakubaliana au kufurahishwa na wazo hilo. Na huu utafiti unaonyesha kuwa mbinu za kihisia na uwepo wa chaguo mbadala bado ni jambo linalochangia mienendo ya mahusiano katika jamii ya sasa. Kwa hiyo mimi huu utafiti kwa kweli sijakubaliana nao, japokuwa inasemekana kati ya wanawake wawili basi mmoja lazima anakuwa na mpenzi wa akiba, yani mchepuko.
Plan B.
Asha, hili unakubaliana nalo?
Anasema just in case likitokea hili mguu mmoja nje.
Yaani mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Wewe unakubaliana nalo hili?
Ngoja nijifute jasho.
Kwamba kati ya wanawake wawili, mimi na wewe, wewe una mpenzi wa akiba udugu wangu? Maana mimi sipo.
Huyo mwenyewe tu permanent sina. Huyo ncheke kwanza.
Au ni wapenzi mbalimbali, au wapenzi wasikilizaji.
Hebu kwanza ncheke. Itakuwa.
Kama ni wapenzi wasikilizaji kweli. Lakini mpenzi mpenzi, mimi wamesema wanawake wawili mmoja wapo ana mchepuko. Mimi sina. Asha unaye? Au labda kwa Anasombeda wangesema watatu, labda tungejikusanya watatu hapa.
Hata huyo permanent sina. Hata permanent sina. Sasa hapo sielewi.
Ungejibu tu.
Si ndio nimesema hata permanent sina.
Kwa hiyo unao tu wapenzi wapenzi.
Kwa hata pembeni pia atatokea wapi? Kwa sababu lazima uwe na main kwanza alafu ndo mwingine apatikane.
Main character.
Bado najitafuta, sijajipata.
Bado hujajipata. Okay.
Atuambie msikilizaji kama kuna, angalia huko mtaani kwake, ajitathmini na yeye kwa majirani zake, alafu atatuambia je, alichokisema Rehema kina ukweli?
Mimi huu uchunguzi kwa kweli nimepingana nao. Ni utafiti jamani, sio wa kwangu, ni utafiti.
Sawa, ambao umewasilishwa na Rehema, si ndio?
Yes.
Nambari yetu ni 0738 746746. Sawa, hebu tuambie.
Sawa sawa.
Lakini tukiachana na hilo kuna jambo lingine hapa.
Ndio.
Kuna kijana anaitwa Baraka Melami, ana umri wa miaka 40. Huyu kijana bwana ametokea kijiji cha Olevolosi, kata ya Kimnyaki wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambaye kwa sasa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Selian baada ya kujeruhiwa kwa kukata uume na mkewe. Anaitwa Ana Melami, ana miaka 30.
Ana njoo.
Ana njoo! Akia nani ya? Ana njoo.
Umeona eh? Ehe.
Hivi majina kina Ana ukorofi unaotokeaga wapi?
Ana. Na wanaliliwaga sana kwenye nyimbo. Ana umenisaliti, ana this, ana that, ila Ana.
Kwa hiyo Ana kamkata mwenzake.
Kamchinja mwenzie, si ndio? Kamkata uume.
Hiyo story niliiona ya.
Ilitokea sasa, lakini yeye amekuja kusema kwamba amemsamehe mke wake kutoka moyoni.
Na wamerudi kuishi pamoja.
Ehe. Bado mgonjwa, yuko anapatiwa matibabu na bili imefika 1,500,000, ndo alikuwa anaomba pia Watanzania wamhurumie, tumchangie ili aweze kulipia ile bill.
Ana yeye yuko, Ana naye anasemaje hapo?
Ana sasa amekamatwa. Yeye anachoomba amesema amemsamehe na aachiwe huru. Ila sasa mimi ninachosema, Ana akiachiwa huru aende kule kwa sababu alikuwa na duka.
Unajua ukisema Ana mimi nakuja Ana Sombida.
Sombida. Hapana, Ana Melami ambaye ni mkewe Bwana Baraka.
Huyo Ana nani? Ana Milami, okay. Okay.
Yeye akafanye kazi ili ile bili aje alipe yeye. Kabisa, asituchoshe Ana.
Na huyu bwana akatumia akili kubwa kusema kwamba amemsamehe na anataka waishi pamoja kwa sababu anajua kabisa kwamba kitendea kazi si hakipo.
Ha.
Sasa huyu Ana aende akapambane na hali yake, ajue madhara ya kukurupuka.
Ha, ila Ana.
Mimi nakwambia mwana kulitafuta mwana kulipata. Maana hapo atakayeteseka ni Ana.
Yeah.
Na huyu Ana hatutaki baadaye aende kusaliti kwa namna yoyote ile.
Yeah.
Akae avumilie hivyo hivyo.
Da.
Amvumilie huyo mwenzake ambaye amemsababishia kilema.
Ila na ametufunza Bwana Baraka, ametufunza jambo kubwa sana. Yabidi tu tusameheane. Lakini kusamehe si jambo rahisi, Rehema. Itakubidi kwanza ujifunze jinsi ya kusamehe. Kwa sababu mtu ambaye imagine amekuumiza, ili tukio ni la kuua, anataka kukuua kabisa. Leo hii umsamehe hivyo tu sio rahisi. Mtu anaweza akasema, nyie acheni unafiki, ni kweli, lakini lazima kwanza uongee na Mungu wako akufunze jinsi ya kusamehe, kwa sababu sio kazi rahisi.
Kuna wimbo wa nani yule alisema nimekusamehe lakini sitakusahau.
Yeah. Sitasahau.
Alafu kuna wimbo pia wa Five Stars unasema la uchungu alisahauliki. Kwa hiyo inawezekana katika taswira ya kawaida akasema nimekusamehe lakini yale maumivu huwa hayatoki kwa namna rahisi kama ambavyo tunafikiria.
Yeah. Yeah.
Inawezekana kweli umesamehewa lakini bado yale maumivu yako ndani. Kwa hiyo itaenda taratibu taratibu mpaka kuja yale maumivu kutoweka, inawezekana ikachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo inawezekana vikapungua kwa Biana, umeelewa?
Yeah.
Huyu mwanaume pia inawezekana kuna baadhi ya mapenzi ambayo atayapunguza kwake.
Hamna tena ya.
Kuna namna ule uaminifu pia utapungua.
Unapungua sana eh.
Kuna namna zile bakshishi pia zitapungua na kadhalika. Yaani kuja mpaka kukaa kuseto si leo wala kesho. Na ukiona huyu bwana labda anazungumza anakumbushia kile kilichotokea, usianze kumwambia wewe Nesi ulishasema umenisahau au nimesahau.
We.
Hapana. Amekusamehe lakini hajasahau. Kuna vitu ambavyo havisahauliki kwa ghafla. Yaani havisahauliki kwa mapema. Kuna vitu ambavyo vinachukua muda sana.
Yeah.
Sana. Leo kuna watu ambao labda walikuwa kwenye mahusiano wamesalitiana, mtu kamwambia nimekusamehe, lakini haimaanishi kwamba okay ndio maisha yataendelea kama vile ambavyo ilikuwa mwanzo.
Sawa, na
Umeelewa? Hayatakuwa kama vile ilivyokuwa mwanzo.
mwanzo ya
Itaenda, itaenda, kuna baadhi ya mabadiliko ambayo utayaona. Kwa hiyo wakati unaona yale mabadiliko tofauti na ilivyokuwa mwanzo, wewe mkosaji inabidi uendelee kujipruni, kuangalia namna gani ya kutengeneza huu msamaha wako, ukamsahaulisha japo afadhali, ukampa japo afadhali, akapata ahueni huyo mtende wa kosa.
Au apate auheni. Yeah, lakini pia na tusije tukaa labda tunasamehe ili baadaye naye umlipizie. Hiyo sasa itakuwa vita ambayo haiishi. Na mwisho wa siku tukichukua sheria mikononi mwetu kuna serikali itatuadhibu.
Inakuwa vita ambayo haiishi.
Sasa leo angalia Ana. Sawa. Ana hata kama hana watoto labda, lakini Ana amekamatwa. Sasa hivi anajutia baada ya kufanya kitendo kiovu. Umeona? Kwa hiyo utakapokosewa, kama kweli umesamehe, samehe, mwachie Mungu. Lakini sio unasamehe ili akiwa karibu na wewe umdhuru pia.
Alafu mimi majuzi ile wakati naona hii habari ya Ana kumkata mumewe uume, nilishtuka sana. Lakini pia nikarejea matukio mengine ya wanawake ambayo tunayafanya. Kuna kesi moja ilitokea huko kwa Arusha. Mwanamke kamng'ata ulimi mumewe. Katoka na kipande cha ulimi kabisa ng'ana.
Imagine.
Alafu hiyo ya kukata pia ilishatokea Shinyanga, nakumbuka miezi kama 4 5 nyuma huko. Alikata akatupa nje. Ilikuwa habari kabisa, yani kamkata alafu akatupa kipande kile dirishani. Sasa okay fine, inawezekana labda unamhukumu ama unamshutumu kwa sababu ya usaliti. Ndio mkate.
Kwa kweli.
Ndio muue,
Maka unamtia mwenzio ulemavu wa kudumu.
ndio ufanye yote hayo. Na tunashauriwa pia kabla ya kufanya chochote, Asha, fikiria, kwa sababu mara nyingi sana maamuzi ambayo huwa tunayafanya tukiwa na hasira hayawi maamuzi mazuri, yaani hayawi maamuzi sahihi, na baadaye majuto yanakuja kuwa makubwa sana.
Fikiria kwanza. Yeah. Majuto ni baadaye. Yeah.
Leo kuna vijana ambao dira, mtazamo, ndoto zao zimekatika kabisa, yaani hawana matumaini tena.
Kwa sababu ya kufanya maamuzi wakiwa na hasira, ufikirii kwanza.
Yes, mtu anafikiria kwamba okay fine, kweli nilimfumania, lakini kulikuwa kuna haja ya kumuua.
Yeah. Hapana.
Kwani ningeachana naye si ningepata mtu mwingine?
Kabisa.
Umeelewa?
Yeah.
Mara nyingi sana waga tunakurupuka, na yale mambo ambayo tunakuwa tunakurupukia ndio yanayotukuja kutukosti baadaye. Leo kuna vijana ambao wakipita kwenye makarandinga yale wanajuta kwamba da, mimi ningejua bwana nisingefanya jambo fulani, nisingefanya hiki na hiki na hiki, lakini ni baadaye. Ndio maana tunaambiwa tufikirie kabla ya kutenda jambo lolote.
Kabla ya kutenda, yeah.
Muda mwingine sawa, inawezekana hisia kali zikatupelekea kufanya maamuzi kwa haraka, lakini hebu tuseme na mioyo yetu. Alafu kabla ya kufanya hicho kitu fikiria pia kuna watu wengi wanakupenda.
By the way, una wazazi, una ndugu, una marafiki, una majirani.
Yaani kuna watu wengi sana. Wewe unaweza ukaona kwamba huyu amekusaliti, basi hauna thamani tena duniani.
Hapana, sio kweli.
Lakini kuna watu wengi nyuma yako ambao wanatamani kukuona, ambao wanatamani kuona familia, tabasamu lako.
Yeah. Yeah.
Kuna watu wengi wana appreciate uwepo wako duniani.
Yeah.
Lakini ukijikatia tamaa kwa sababu ya mtu mmoja ambaye amekuumiza, unajikosea wewe mwenyewe.
Hapana. Unajikatili. Yeah. Na kitu kingine, kama mna magomvi, jamani muongee. Sio mimi nimekukosea na sijui kama nimekukosea, wewe unataka kunikomesha kwa staili hiyo. Kwenye mahusiano yoyote lazima kuwe na maongezi. Tunakaa chini tunaongea kama familia, kama wachumba, kama mke na mume. Hapa bwana ulizingua. Sasa mtu anakukosea, sema mimi waga sisemi lakini nitamuonyesha. Hapana.
Ah, huyo ambaye hasemi, ndugu yangu, unaweza ukashangaa tu usiku umelala, mama anaziba pua na mto mpuo.
Hapana. Ndio hivyo. Na wakati mwingine
Yaani ni mto tu, unashangaa tu watu wanasema amelala, aliamka asubuhi ameumauti, kumbe mwenzake kamuua.
kumbe mwenzake alimuua. Ehe.
Lakini hiyo dhambi inawezekana watu wasijue, ila hiyo dhambi inawezekana ikakutafuna miaka yote ukakosa amani.
Acha. Yeah. Kwa sababu mwisho wa siku unaweza pia ukawa labda ulimhukumu hivyo kwa sababu uliambiwa maneno na mtu fulani. Kuhukumu, hata ukumkuta akiwa anafanya hiko kitu. Na huwezi jua nia yule jamaa au mwanamke aliyekuambia maneno alikuwa anakutafutia nini. Labda ni wivu tu, anaona nyie mnapendana, mnaelewana, maisha yanaenda.
Kabisa.
Anasema bwana we, kama mimi sina, ngoja na mimi niwakorofishe. Unamhukumu mtu kwa kitu ambacho si cha kweli. Hutajisamea maishani mwako.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo unajiharibia maisha.
Kwa hiyo tutafakari sana.
Yeah.
Hiyo ni tafakuru. Mtaani kwetu, huko mitaani kwetu tunaumizana, tunasutana, tunapigana mawe, tunafanyiana mambo mabaya mabaya, lakini mwisho wa siku tutafakari hicho ambacho unakifanya kwa mwenzio ukifanyiwa kitakufurahisha.
Yeah. Umeona eh?
Kama unaona kwamba ni kitu kibaya, basi usikifanye kwa mtu mwingine, achana nacho.
Achana nacho. Basi
Mlaani shetani. Wanasema funika kombe mwanaharamu apite.
apite. Mtaa wa pili tukirejea sisi tunakupanga.
Ndiyo.
A-Town, A-City 106.1.
Ndani yake pia kulikuwa kuna Snare na mshikaji mwingine yule wa Morogoro anaitwa nani, jina nataka linitoke. Nikikumbuka baadaye nitawaambia. Hii leo Crazy GK, mwanafalsafa, Mwana FA, AY, Snare. Damn, nani yule jina linanitoka jamani? Rehema mnikumbushe tafadhali kama utakuwa unakumbuka.
Sasa nikukumbushe kuhusu nini?
Nikumbushe kuhusiana na members wa lile kundi la East Coast Team, ambapo nakumbuka kulikuwa kuna Crazy GK, kulikuwa kuna Mwana FA, AY, Snare na yule mwamba mmoja hivi, mtu wa Morogoro yule alikuwa anaitwa nani yule? Yoni Check O10. Yes, O10. Yeah. Noma sana. Lilikuwa moja kati ya makundi bora sana kwa kutokea nchini Tanzania. Ya 5 kamili tumeshaingia lisaa la pili la mtaa wa pili. Uko na mimi Asha Omar, lakini pale kuna Rehema Nyamaka tayari kabisa kwa ajili ya kukusmatisha. Karibu kipenzi, karibu udugu.
Kukusimatisha tena jamani.
Jamani nye kukupanga, ila kusmatisha napenda kusmart, yani ila tuko pale live YouTube, andika Malkia Choice Media. Yeah, utatuona vizuri sana, tunang'ara ng'ara.
Okay, sawa. Tutampanga malkia wetu vizuri. Tutampanga vizuri sana kijumbe hodari. Hapa kuna jambo ambalo Davera anaendelea kuliweka sawa. Lakini huyu anasema anamtakia Vanessa Kidaha asubuhi njema. Yeye anaitwa Ndago kutoka Dar es Salaam. Anasema mambo vipi hapo? Anaitwa Ciara Balls.
Poa.
Tuko pamoja sana dada zangu, na wakubali kinoma noma. Haya, shukrani sana, endelea kuwa pamoja na sisi.
Mm. Mhm.
Kwenye kupanga bwana, kuna mambo mengi ya kupangana.
Mm. Ndiyo.
Yes, kuna mambo mengi sana ya kupangana, lakini huyu ambaye anatakiwa kutupanga naona bado yuko njiani anakaribia.
Tunakusikiliza. Mm. Kwa sasa tunafanyaje?
Atakuja kutupanga tule burudani.
Tule burudani eh?
Naomba sebene kutoka kwa FM Academia, halafu tukirudi hapo 5 na dakika zake 10 tutakuwa tuko kamili gado kwa ajili ya kumpanga udugu wetu kwa namna nzuri kabisa.
Tuseme inshallah.
Inshallah.
Mtaa wa pili ndani ya Choice FM 102.5, chaguo la Malkia.
Ba wanaitwa FM Academy. No, Twanga Pepeta, yes, kisima cha burudani.
Twanga pepeta.
FM Academy amekuja jawa nao jamani.
Mm. Umewamiss, umewamiss.
Sijui.
Eh. Sijui ila.
Twanga Pepeta, mtu na pesa zake.
Yeah, mtu pesa.
Mtu pesa mwenzangu we.
Yeah. Mm.
Atapata kila kitu.
Isipokuwa
Amani.
hatari. Kuna mwingine naye anasema basi na mimi niona mipesa hiyo amani nitajua mwenyewe pa kuitafutia.
We, amani ni kitu cha kwanza kwenye maisha yetu Asha.
Amani.
Amani ni kitu cha kwanza. Yaani amani ni kitu kikubwa sana.
Mm. Ama ndo heri ulie kwenye boda boda ama ucheke kwenye Range Rover au ya, bora ulie kwenye boda boda ucheke au ucheke kwenye boda boda, lakini kule kwenye Range Rover ndo hakuna amani.
Wala sio kitu cha kuchukulia poa. Hapana. Inawezekana uko kwenye range lakini kuna amani.
Kuna wimbo huo wa Sauti Sol. Yeah, ndo nilikuwa na ujadili hapo kidogo.
Okay. Sawa, sasa unajua tunaelekea mwisho wa mwaka.
Yeah. Ndio.
Na mwisho wa mwaka una mambo mengi sana. Unajua tunakuwa tunatembelewa na ndugu, jamaa na marafiki majumbani kwetu huko.
Ndio.
Tunakuwa tuna vipati vya hapa na pale, kuchoma nyama, nini.
Kuna wanaosafiri pia kwenda vacation.
Yes, na kadhalika na kadhalika.
Mm. Yeah.
Yaani ili mradi tu.
Mm.
Sasa kama bado unajiuliza mpaka sasa hivi kwamba labda nina kishughuli ama nikiwa na shughuli ndogo ya kifamilia nitailishaje? Unajua ile ukiambiwa kwamba baba mdogo anakuja, shangazi anakuja, mjomba anakuja, sijui nini, unapata pressure, hapa nitaanzaje kupika, nitaweza vipi?
Mm. Ndio. Mm.
Sawa.
Mm.
Na je, kama nitatafuta mtu wa kunipikia itakuwa ni shilingi ngapi?
Mm.
Inawezekana ukawa unahofia gharama.
Yeah. Na chakula pia kiwe kizuri, ubora wa chakula.
Ehe, yani hapa tunazungumzia chakula cha kifamilia, chakula labda kidogo, lakini chakula kile chenye hadhi, chakula kizuri ambacho unaamini kwamba familia yako itaenjoy, wageni wako wataenjoy.
Mm. Mm. Bwana we, kitamu.
Nina habari njema sana kutoka New Rothmana Caterers.
Mm. Mhm.
Sawa, wanakwambia kama bado unajiuliza mpaka sasa, na je, nikiwa na shughuli ndogo ya familia nitailishaje? Na je, ni kwa shilingi ngapi? Sasa bwana, jibu lipo.
Mhm.
Jibu lipo kupitia nambari hii 0650 61 59 38. Yaani yote hayo maswali ambayo unajiuliza yako kwenye namba hii, majibu yake kupitia nambari 0650 61 59 38. Mwambie New Rothmana Caterers, mimi ni malkia na bajeti yangu ni kiasi fulani.
Mhm. Fulani.
Sawa?
Ndio.
Yaani sisi tunakurahisishia mambo ili usikwame kuelekea sikukuu, kwa sababu watakuandalia msosi kabambe. Yaani kwa gharama yako ndogo tu unaweza ukawapigia hawa New Rothmana Caterers ukawaambia, bwana, mimi bajeti yangu labda ni 200,000, nahitaji labda chakula cha watu 10, lakini kwenye hicho chakula kwio asikosekane, nataka chakula cha namna fulani.
Rehe. Mm. Mm.
Wao wako tayari kukusikiliza. Wewe kijumbe hodari, malkia pamoja na balikia, yaani watakusikiliza tu.
Yeah. Hamwezi kushindwana. Mm.
Muhimu zaidi, save hii namba ndugu yangu, 0650 61 59 38, 0650 31 59 38. New Rothmana Caterers, wao watakuandalia msosi bab kubwa.
Kuna kitu kingine hapa cha kuongezea Rehema. Hey, hamna kitu kibaya kama una watu nyumbani zaidi ya 10 ambao wanatakiwa kuwapikia Alafu umepika wali umetoka mbichi, upande mmoja umeiva, upande mwingine dada.
Udugu wangu usiombe, mimi nakwambia kuna siku nilipata wageni.
Hey!
Wageni wanataka nyama ya bata.
Mhm.
Wakati huo kupika bata mwenzangu nilikuwa bado binti tena sijui.
Hujui
Alafu bata kaletwa mzima mzima kachinjwa tu. Mimi nianze kumnyonyoa kwanza, picha likaanza.
kunyonyoa yale manyoya.
Nanyonyoa havinyonyoki.
Ah, acha.
Na hivi bata ana shida gani? Lakini kama ni bata hapana.
Swali zuri, ni mtamu lakini bata ameshindikana.
Bata sijajua ana shida gani. Mpaka nikampigia mama simu, nikamwambia mama, picha linaanzia hapa.
Ehe.
Mimi baadaye nina wageni hapa nyumbani.
Eh.
Anatakiwa kuliwa bata.
Mm.
Bata amechinjwa, ameletwa hapa. Lakini bata huyu namnyonyoa, hanyonyoki.
Manyoya yenyewe yani anakuangalia hivi.
Mama ananambia inawezekana ukawa unanyonyoa huku unaongea.
Mm.
Naambia niko peke yangu, sasa naongea na nani jamani?
Naongea na nani tena jamani?
Niko peke yangu nanyonyoa lakini havinyonyoki.
Mhm.
Bata alikuwa na kisirani yule, sitaki kukwambia Asha.
Nakwambia, yani bata wengi wana kisirani, sijui kwa nini.
Unanyonyoa, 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 bata manyoya haya nyonyoki.
Alafu kuna yale manyoya ambayo yako kwa ndani kabisa ya ngozi mpaka vikucha vinakuuma. Kuna wataalamu wenyewe anakwambia anaweza akachukua gunzi, sijui anamsugulia kwa gunzi la hindi lile, wanasema yanatoka, ama pia umbanike kidogo. Sasa ukimbanika kidogo vile, kuna mafuta yanatoka, ndio inaona yani kakutoa na mkono ndio yanazidi kuwa magumu, yani tafrani, yani nyie bata.
Yanazidi kuwa magumu. Alafu bata pia hata ukataji wake unajua ni tofauti na kuku.
Ah, we acha tu. Mimi mama yangu alicheka siku akasema, mlivyokata. Naambia si ushukuru Mungu hata tumekata. Eh?
Bata ukataji wake tofauti na kuku. Yaani bata bwana ana mambo yake.
Mtihani. Ya.
Lakini nyama yake ni tamu hatari.
Mno mno. Ndio maana hatujataka uteseke. Kwa haya yote tunaosema usipitie wewe. Wewe una wageni, wewe unatakiwa tu uwe umeoga, umepaka poda yako imekana lipstick, umependeza.
Ya, hizo changamoto usizipitie. Unajua kuna ile wageni wanakuja sasa wanakukuta kila kitu kimeandaliwa.
Aha. Ndio.
Umeelewa?
Mm.
Halafu uzuri wa hawa, yani wakikuletea chakula kwanza wanakuletea Rothmana wanakuletea kwenye unajua zile nini zile za kupakulia vyakula zile.
Ruthmana sasa hao. Mm. Mm. Serving dishes zile.
Ehe, nzuri za kisasa.
Mhm. Bwana we.
Wanaipamba ile meza yako, yani meza inaonekana ya kifahari.
Mm. Umeona eh?
Vyakula vya aina tofauti tofauti. Mama wana juisi yao hiyo ya tikiti maji na passion.
Aha, aha.
Dada, hujainywa lakini malaika wako inawezekana walipita kwenye koromeo langu.
Mate yananitoka, mate yananitoka. Make vitu vizuri navipenda.
Kwa hiyo habari ya mjini ndugu yangu, kama unatafuta namna ya kupata watu ambao wanaweza kukupikia chakula kwenye shughuli yako hapo nyumbani, shughuli ya kifamilia, inawezekana labda mnataka kwenda vacation lakini mnahitaji kwenda na chakula chenu, wacheki New Rothmana Caterers.
Ni ndio, mhm. Chenu ya.
Wao watakupa, yani watakusikiliza, watawasikilizeni bajeti yenu ni kiasi gani. Halafu hapo hapo mtaanzia mazungumzo. Vijumbe hodari.
Mm. Hata kama una birthday.
Sio wageni wamekuja nyumbani tena jasho mama linakutiririka, unanuka jasho, upate muda wa kukoga, unamaliza kupika huko hoi, hata ile hamu ya kula inapotea.
Hapana. Upate hata muda wa kuongea vizuri na wageni wako kisa kupika. Ah ah. Hatutaki utoke jasho. Mm. Ndio maana
Wacheki kupitia nambari 0650 61 59 38 New Rothmana Caterers, habari ya mjini kwa sasa.
kikubwa utafute tu hela. Mambo mengine yanajiset tu.
Ndio maana kuna jamaa mmoja alisema, bwana mimi naoa, mimi usiniambie kwamba oh fulani anajua kupika.
Aha, aha.
Mimi nataka tabia kupika, tutakuwa tunawaita watu wanakuja kutupikia.
Hey, New Rothmana hii imeenda.
New Rothmana imeenda hiyo.
Yeah. Kwa hiyo ndugu yangu tunafanyaje? Tunaendelea na sebene au kuna lingine?
Yeah, tuendelee na 7, lakini habari nzuri ambayo nimempanga malkia wetu ambaye anatusikiliza kwa sasa ni kuhusiana na New Rothmana Caterers. Hao ni mabingwa wa kuipokea bajeti yako hata kama ni kidogo. Yaani mwambie mimi bwana nina 50,000 lakini nataka chakula cha mimi na bwana, mimi na mume wangu usiku wa leo.
Mm. Hamshindwani. Kwa raha raha mnajipa wenyewe, mtusubiri mtu utakesha, hamna atakaye kukumbuka wewe.
Yaani unajua kuna life fulani hivi ya wenzetu wanayoishi nzuri sana.
Mm.
Yaani mtu anaweza akawaita hawa watu wa vyakula.
Mm.
Mtu akaja pale anamwambia kabisa kwamba mimi leo usiku wa leo nahitaji kula chakula kizuri sana mimi na mume wangu.
Mm. Mm. Yeah.
Mume wangu anapendelea hiki, anapendelea hiki, anapendelea hiki, lakini natamani yale chakula cha tofauti.
Yeah.
Ndio pale Rothmana wanaingia kati.
Wanaingia kati, yeah.
Wanakupikia vyakula vya mahaba mama.
Asante.
Mume anatoka pale anaangalia, lakini mke wangu bwana, ukiona ya kesho rejesho unapewa.
Rejesho unapewa udugu.
Imeenda nakwambia. Na asante sana mkazi wa Tanga, najua unatusikiliza vizuri, lakini pale Moshi tunasikika vizuri, Arusha, Shinyanga, Mwanza, Bukoba, Dodoma, Mbeya, Mtwara na Zanzibar. Lakini kwa application ya TuneIn unatusikia kokote kule duniani. Nenda pale Instagram na TikTok, andika Malkia Choice FM. YouTube tumejaa tele, tuko live. Haya yanayoendelea hapa yako kule YouTube. Kama bado hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo, ama bonyeza alama ya kengele pale ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwekea na hizi video zetu, huo wa kwanza kuziona, si ndio?
Ndio, ndio.
Naitwa Asha Omar, niko na kipenzi changu ndugu wangu Rehema Nyamaka. Tutaenda sote mpaka 7 kamili mchana, na huu ni mtaa wako wa pili.
Sawa.
Basi tuendelee na sebene eh? Basi sawa.
Pambana, pambania, yeah. Pigana, pigania. Usiogope, nguvu yako mtaji wako.
102.5 Choice FM, chaguo la Malkia.
Kama unampenda mpende tu, alafu kama ushamchoka wewe achana naye. Mambo ya kuweza kusema huyu mjomba wangu umbe ni baby, unamleta kwenye nyumba ya mwenza wako, really? Sio poa. Sio poa. Kama mmechokana, je, ongeeni yaishe. Kwa sababu mkisha mnaachana kwa wema, mnaachana kwa amani. Hata mkikutana barabarani huko, si mnasalimiana? Si ndio? Hayo ni ya kwangu tu. Lakini asante DJ Dida, umetisha, umesababisha vya kutosha. Mfollow pale, mfuatilie pale Instagram, andika DJ Dida Queen of Vibes, eh? Utakuwa umetisha sana. Yeah, mkatete huko, mkanene huko. Lakini nakwambia huu ni mtaa wa pili kupitia redio yako Malkia Choice FM. Tunakutangazia live kutoka Mbezi Beach Africana. Tuko pale Instagram na TikTok, andika Malkia Choice FM. Pale YouTube tuko live. Hayo yanaendelea hapa, utayakuta pale. Nenda andika Malkia Choice Media, utatuona live pale. Niko hapa studio mimi Asha Omar, niko na manager kutoka Mwendapole Company Limited, Neema Mushi, lakini niko na Mushi pia mwingine hapa. Tutadiscuss mambo mbalimbali, lakini cha kukuambia tu ni kwamba sio wageni hapa kuja kututembelea katika studio zetu za Malkia, kwa sababu wiki iliyopita pia tulikuwa nao. Hawa ni wauzaji wa viwanja na mashamba, tena hivyo viwanja vimepimwa na kurasimishwa. Kwa hiyo ukinunua kwao huna kesi wala una mgogoro na mtu yoyote, lakini pia ukinunua kwao wanakusaidia kutafuta hati. Hawana baya wao. Unajua hati na yenyewe pia ni kipengele, lakini wao wakaona ili tulibebe sisi kama sisi Mwendapole, alafu tumrahisishie huyu mteja wetu. Yeye akitoka hapo anajenga tu kwa raha zake. Sasa leo tuna discuss mambo mawili. Cha kwanza, nini cha kuzingatia kabla ya kununua ardhi? Kwa sababu kuna viwanja na mashamba pale. Sasa sisi je, tunajuaje kutofautisha? Atatuambia manager hapa, lakini pia Mushi huku upande wake yeye atatuambia, kwa sababu tunasema ukishalipa labda 20% kuna mkataba tunaandikishiana ili makabidhiano kwamba sisi Mwendapole tumesha kuuzia wewe bwana fulani, Malkia Mabalkia, utakuwa ni ardhi yako. Sasa pale utaniaminishwaje kwamba hiki ni cha kwangu, siwezi kugeukwa? Kwa lazima haki zako pia uzijue ili uwe ukae sehemu salama, si ndio? Yeah. Karibuni. Karibu, ngoja tuanze na dada manager pale. Karibu sana kwetu.
Asante sana.
Najua tena sio mgeni. Kwa raha zako jimwemwe, jiachie, tupe elimu ya kutosha ili Malkia aweze kupata elimu, lakini pia aje kununua kiwanja kutoka Mwendapole Company Limited. Tuanze na lile jambo la nini cha kuzingatia unapoenda kununua ardhi.
Kama ulivyosema hapo awali kwamba kuna tofauti kati ya kiwanja na shamba.
Ndiyo.
Kiwanja ni naweza nikasema ni ardhi ambayo inakuwa na matumizi maalum, mfano makazi ama biashara. Ndo matumizi naweza nikasema makubwa sana ya kiwanja, yes.
Ndiyo. Ya kiwanja.
Na kwa kutofautisha, mfano kwetu sisi Mwendapole tunauza viwanja ambavyo ni vya makazi na biashara na mashamba. Kumaanisha kiwanja tunachokuuzia wewe ni kiwanja ambacho kinakuwa salama kwa ajili ya ujenzi wowote ambao utataka kujenga, kwa sababu kwanza viko sehemu tambarare, haviko bondeni, na ni sehemu ambapo hapana mkondo wa maji. Maana hilo pia limekuwa ni tatizo katika maeneo mengine, unanunua kiangazi lakini ikifika masika huwezi kukaa kwako. Kwa hiyo maeneo yetu ni maeneo ambayo kwa kweli ni mazuri kwa ujenzi wa aina yoyote ile.
Daktari.
Na mashamba vile vile tunayo, ambao mashamba tunajua kazi yake mara nyingi kilimo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo viwanja tulivyonavyo sisi ni kwa ajili ya makazi na biashara, na hata kwenye upande wa hati Inapotoka inatoka either commercial ama residential, yani makazi ama biashara.
Mm.
Ndio, ndio.
Sasa kwa mfano imetokea mtu, mimi nimeambiwa mtu alikuwa anauza kiwanja lakini kumbe ni shamba na nimeshanunua shamba nataka nikajenge. Is it possible? Inawezekana hapo?
Inawezekana kwa sababu kuna baadhi kila eneo kwenye upande wa ramani ya mpango mji yana matumizi yake, na kuna baadhi ya matumizi ambayo yanarekebishika ama yana uwezo wa kuomba kubadilisha matumizi.
Mm.
Ndio, kuna baadhi ya matumizi ukikuta labda matumizi yake ni kitu fulani, unaweza ukaomba kuihamishia kutoka kitu fulani kuja makazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kufanya ni kwenda halmashauri ya eneo unalonunua ili kwenda kuangalia matumizi ya eneo unalolinunua.
Mhm.
Kama matumizi yatakuwa sio kwa kile unachotaka kukifanya, unaweza ukaomba kubadilishiwa matumizi.
Okay. Mm. Mm.
Ndio.
Okay. Sasa umeona msikilizaji, umeona sasa raha ya kununua kiwanja ama shamba Mwendapole. Ukitaka kiwanja watakuuzia kiwanja, ukitaka shamba watakuuzia shamba. Ila sasa let's say unataka kiwanja mwenyewe umeenda kuuziwa shamba, shughuli tena uende ukabadilishe tena matumizi. Hiyo ni kazi kubwa. Bado nasisitiza nunua kiwanja kwao, hutapata stress yoyote. Sasa tuzungumzie swala la viwanja, si ndio? Kuna miradi eh?
Ndio, ndio.
Ehe, hebu tuzungumzie kwanza, kwa sababu inawezekana kwa kuna mtu ndo kwanza leo mara yake kwanza anatusikiliza, anatamani kusikia miradi ambayo iko pale Mwendapole.
Aha, sisi Mwendapole ni kampuni inayojihusisha na uuzaji wa viwanja na mashamba, na tumekuja na fursa nzuri kwa ajili ya msikilizaji yote anayetusikiliza sasa.
Mm. Mhm.
Tuna miradi ambayo iko sehemu mbili kwa sasa, Bagamoyo na Chalinze. Na miradi hiyo ni miradi mizuri kwa ajili ya viwanja. Kwa sasa tumekuja kutangaza viwanja tulivyonavyo ambavyo tumekuja na bei rafiki sana kwa ajili ya mwisho wa mwaka.
Mm. Mm.
Kama tulivyokuja wiki iliyopita hapa tukasema kwamba mwisho wa mwezi huu ama mwisho wa mwaka huu tuna ofa ya 50%.
50. Yeah.
Ndio. Kwa hiyo tunamkaribisha kila anayetusikiliza kwa sababu kwanza kwa Bagamoyo maeneo yetu yako Makurunge pale njia panda ya Sadani, na umbali kutoka barabara ya lami ni kilomita 1 tu kutoka barabara ya lami. Kumaanisha ni sehemu ambapo unaweza ukaenda hata kutembea kwa mguu kutoka lami mpaka eneo husika.
Kwa mguu.
Na bei zetu ni rafiki sana kwa sababu kule siku ya mita 400 tulikuwa tunauza milioni 4.
Mm.
Ila kwa sababu ya mwisho wa mwaka na tunatamani kila mmoja atimize malengo ya kumiliki ardhi, tumepunguza 50%. Kwa sasa unaweza kupata kwa bei ya milioni 2. Na hiyo milioni 2 pia tumewawekea utaratibu mzuri kwamba anaweza akalipa kidogo kidogo ndani ya muda wa miezi 6 mpaka mwaka mmoja.
Mm. Ndio.
Na kianzio kinakuwa ni 20%. Na pia anaweza kwenda kupaona, kumaanisha atukuuzii mbuzi kwenye gunia. Unaweza ukaenda ukaliona eneo ukarizika nalo, ndo tukaingia kwenye upande wa malipo.
Mm.
Na tunaenda siku ya Jumamosi saa 1:30 asubuhi, tunakutana pale Ubungo Sheli kwa gharama ya nauli shilingi 10,000.
Mm.
Tunakupeleka na kukurudisha.
Mm.
Ndio. Na pia kuna namba za simu ambazo tunazo, unaweza ukatupigia ili kuweka nafasi kwa ajili ya kwenda kubook. Maana huwa kuna magari tunaandaa, kwa hiyo unapotoa taarifa mapema ndivyo ambavyo tunajua uko na sisi. Naomba nizitaje hizo namba alafu nihamie kwenye mradi wa pili.
Mm.
Namba zetu unaweza ukatupata kwa 0714 33 99 33, 0714 33 99 33, 0746 40 40 79, 0746 40 40 79.
Kabla manager hujaendelea kwenye mradi wa pili, natamani kuongezea jambo.
Ndio, ndio.
Jamani, watu tunamjua Bagamoyo. Ni umeshakuwa mji wa kitalii, si ndio? Lakini pia kuna bandari pale. Ehe, hebu angalia kwanza jiji la Dar es Salaam, si tuna bandari? Angalia faida yake. Umeona mji ulivyochangamka, biashara kama zote. Umeona? Kwa ina maana wawekezaji kama wote pia wanaelekea upande huu. Yeah.
Ndio.
Kuna siku nilikaa na kuna mtu nilikuwa nazungumza naye niko njia hii ya Bagamoyo. Nilikuwa Mapinga nafikiri. Kwa hiyo wakawa wananiambia hadi kuna mtu ana kama ka airport kake mwenyewe hapo binafsi huko. Ehe, yani watu wanafanya uwekezaji wa kufa mtu. Umeona? Kwa hiyo huku kumekucha.
Kabisa.
Sawa? Yeah.
Na naomba niwakumbushe pia hiyo barabara ya Sadani ninayoiongelea ni barabara ambayo inaenda kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Kati.
Ya yeah.
Kumaanisha itakuwa inatoka pale Sadani inakwenda Pangani mpaka Tanga, Kwenda Mombasa.
Mm. Umeona mambo hayo?
Ehe, na imeshaanza ujenzi wake na wakandarasi wawili.
Yeah.
Kwa hiyo wameshaenda mpaka Pangani, sasa hivi wanaanza Pangani kurudi njia panda Sadani.
Mm.
Kwa hiyo itakuwa ni barabara kubwa sana, ndio.
Sasa hebu niambie, kubwa sana, mahoteli kama yote, viwanda kama vyote, umeona ni fursa nzuri.
Mm-hmm. Kabisa.
Kwa hiyo ukiwekeza kwa sasa hutajutia baadaye, kwa sababu ardhi ni mali na mali na thamani yake inapanda kila siku kama ilivyokuwa dhahabu.
Mm-hmm.
Utanunua wewe, watakuja kukaa wajukuu zako, vitunguu hivyo. Kwa hiyo jamani, tuchangamkie hii fursa. Wewe kijumbe hodari, wewe kijana wa bodaboda, wewe mpika chips, wewe mjasiriamali mdogo mdogo, hii inakuhusu kwa sababu ulipaji ni kidogo kidogo. Yaani ushindwe wewe. Mwenda pole wanakupeleka, alafu wanakuambia amua wewe. Wewe ndo utawaambia. Sawa, asante dada meneja, tuendelee kwenye mradi wa pili.
Mm-hmm. Mradi wa pili ni Chalinze Pingo.
Mm.
Pingo shule pale karibu na kiwanda cha tiles cha Twyford. Pale ni kilomita 2 kutoka barabara ya lami na ukubwa ni huo huo square mita 400 na bei nayo ni ya ofa kama ilivyo Bagamoyo, kwamba tulikuwa tunauza kule shilingi milioni 3, ila kwa sasa tuna ofa ya 50% inakuwa ni milioni 1,500,000, na pia unaweza kulipa kidogo kidogo ndani ya muda wa miezi 6 mpaka mwaka mmoja kwa kianzio cha 20%.
Okay.
Ndio, ndio. Na kule pia tunaenda Jumamosi saa 1:30 asubuhi, tunakutana pale Ubungo Plaza. Kwa gharama ya nauli shilingi 10,000 tunakupeleka na kukurudisha.
Ndio.
Ndio, ni eneo ambalo limeshaendelea, lina makazi, lina huduma zote za kijamii, umeme, shule, barabara, hospitali. Tupo pia karibu na kambi ya jeshi. Kwa hiyo ni eneo ambalo ukifika si kwamba utaona wanyama, hapana. Kuna watu utawaona, ni sehemu ambayo ukifika leo kesho unaweza ukaanza ujenzi.
Yeah.
Na uzuri wa Mwendapole sisi ukishaanza tu na kile kianzio cha 20%, tunakuruhusu kuendeleza eneo lako, huko unatulipa kidogo kidogo.
Yeah. Mm. Umeona mambo hayo?
Ehe, kwa hiyo sisi sio mpaka umalize labda ndo tukuruhusu ufanye, hapana.
Mm.
Tunakupa nafasi ya kupaendeleza, huko unatulipa. Kwa hiyo nawakaribisha sana na unaweza ukatupata kwa kupitia namba 0714 339933, 0714 339933, 0746 40 40 79, 0746 40 40 79.
Watembelee pia pale Instagram Viwanja Mwendapole bei nafuu, ukaangalia ushuhuda wa watu ambao wamenunua na itakuhamasisha na wewe ukawe mmoja wa watu ambao wanataka kumiliki ardhi pale Mwendapole. Narudi kwenye viwanja na mashamba. Mashamba na viwanja vipi vinakuwa bei yake iko juu kidogo?
Mashamba, kwa sababu mashamba mara nyingi yanaanzia ukubwa wa eka moja.
Mm.
Ehe, tofauti na kwamba viwanja vinaweza vikaanzia 20 kwa 20 na kuendelea. Kwa hiyo mashamba mara nyingi inaanzia eka moja.
Okay.
Kwa hiyo tayari hapo unaona utofauti wake kutokana na ukubwa wa eneo.
Mm. Okay. Na labda mashamba yenu yanakuwaga yako wapi?
Ndio, ndio. Mashamba tu kwa sasa hatuna ambao yameingia sokoni, bado tunayaandaa, ila huwa tuna maeneo tofauti tofauti huko huko Bagamoyo, Chalinze, Mlandizi.
Mm. Mm.
Ndio.
Okay. Na urahisi wa miradi unakuwaga upi mrahisi, wa viwanja ama wa mashamba?
Yote ni mirahisi.
Yote rahisi eh?
Yote ni mirahisi kwa sababu kila mmoja ana kile ambacho anakitaka.
Mm. Yeah.
Ndio.
Sasa faida mojawapo kati ya kwenda kutembelea site ni ile uliyosema kwamba lazima ukaone kule unakoenda kununua. Ehe, usije ukawa unauziwa mbuzi kwenye gunia. Faida nyingine ya kwa nini mnasisitiza twende site kila siku ya Jumamosi na Jumatano, kwa nini twende site? Mm.
Saiti cha kwanza kabisa kile ninachokuambia hapa na ambacho utakiona, pengine ninachokisema hapa naweza nikawa sipatendei haki.
Mm. Mm. Okay.
Ehe, kwa hiyo unapoenda wewe unaweza ukawa kwa kunisikiliza uliona hebu acha niwapigie nilipie kiwanja kimoja basi, ila ukaenda ukajikuta umeamua kuchukua bloku zima.
Eh. Mm.
Ehe, kutokana na eneo utakavyolikuta, kutokana na maendeleo utakayowakuta, kwa sababu maendeleo ni makubwa alafu na bei zetu ni rafiki.
Okay. Mm. Ndio.
Ehe, kwa hiyo kile kitu ushawishi, wanasema the beauty of something iko kwenye macho yako.
Yeah. Macho yako. Yule anayetazama anayeona.
Kwa macho yako ndo ambayo yatakushawishi kwa uzuri zaidi, na macho yako ndo yanaweza akakupa sifa zaidi kuliko mimi ninavyokutangazia hapa.
Yeah.
Ndio maana tunawasisitiza sana Watanzania waende wakavione, na pia maeneo yetu yamerasimishwa na kupimwa.
Mm.
Sio viwanja vya squatter.
Haina migogoro, sio squatter hiyo.
Hayana, ndio, havina migogoro.
Yeah.
Oh, hapa umeingia kwenye barabara. Hapana, barabara tunazitoa sisi kampuni.
Yeah.
Yaani barabara zile za mitaa ambazo zina mitaa 8 mpaka 12 zinatoka kwenye kampuni. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye baadaye atakuja kusumbuliwa kwamba toa labda hatua 6 ya barabara.
Miguu mitano si mingapi kwa ajili ya barabara za mitaa?
Hapana, hapana. Sisi barabara zote za mitaa zinatoka kwenye kampuni. Kwa hiyo unauziwa kiwanja chako kikiwa kiwanja chako. Hakuna kuja kutoa miguu 10 sijui 6 ya barabara, hapana.
Hapana. Tayari kwa ajili ya kujenga.
Ni tayari kwa ajili ya kujenga, ama kama unataka kufanya biashara, ni vitu ambavyo vinawezekana.
Msikilizaji, yani anachozungumza hapa manager na Neema Mushi ni ukweli mtupu, kwa sababu mimi nimefanikiwa kwenda huku Chalinze Pingo. Kuna mawe nilikuwa nayaona alafu siyaelewi. Kwa hiyo nikaa nauliza, nikaa naambiwa sasa, unaambia hiki ndio kiwanja cha mwisho cha huyu, hapa cha huyu kinaanzia hiki, hii ni barabara. Kwa hiyo kila kitu yani kumepangwa. Na kuna ramani unaonyeshwa ndi hiyo hiyo. Yani imefanya kugeuzwa tu kwenye ramani, lakini reality ndio hiyo hivyo viwanja. Kwa hiyo huwezi kuja kuingia kwenye mgogoro na mtu yoyote yule. Cha kufanya, changamkia fursa. Pale Bagamoyo wenyewe wanauza, walikuwa wanauza kwa milioni 4, lakini ofa kwa sababu ya 50% wao sasa hivi wanauza kwa shilingi milioni 2 tu. Raha ni yoje. Yani lengo lao ni kila Mtanzania aweze kumiliki ardhi. Wewe kijumbe hodari unanisikiliza, wewe udugu wangu unanisikiliza. Kuna labda kwenye kabati lako unapenda kuvaa sana, ama una handbag nyingi sana, ama una viatu vingi sana. Sio anasa, sio dhambi. Hayo ni unaoyapenda wewe. Lakini hivi umewahi kupiga hesabu ukajua gharama hizo vitu unavyomiliki? Basi sasa hivi kwa sasa inatosha. Pumzika, wekeza kwenye ardhi. Hakika hutakuja kujutia. Nunua kiwanja zaidi hata kimoja kama unaweza, kwa sababu unalipa kidogo kidogo, umeona kutokana tu na uwezo wako na kipato chako. Na kama imetokea umekwama katika yale makubaliano, wewe unatoa tu taarifa, jamani mwezi huu mimi nimekwama, hebu nipeni labda mwezi huu na ujao, baadaye tutaendelea na ile malipo yetu. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana. Kwa hiyo huku Makurunge huku wewe utapata kwa milioni 2 tu, na unatoa kianzio cha 20%. Hata kama una wewe, twenzetu site Jumamosi ama Jumatano. Ukienda kule kama alivyosema manager, ule uzuri wake ukiuona ndo utakuhamasisha kuchukua zaidi, nakwambia hautajutia. Kuna viwanda vya kutosha kule, lakini pia Bagamoyo kuna bandari, wote tunasikia, muona Sasa hile ndio itakayozidi kufanya huo mji wa Bagamoyo uzidi kuwa lele lele, wawekezaji kama wote. Sasa wewe unasubiri nini? Nenda zako pale kachukue kiwanja chako, umeona Lakini pia kuna mradi mwingine huku huku Chalinze Pingo, jamani, mradi wenyewe pia uko barabarani kabisa. Yaani mimi nimeenda hiyo gari ambayo tulienda nayo, kwa sababu tulienda na hizi costa ambazo ni na mkurugenzi waga anatuandalia. Kwa hiyo nimeenda, gari imefika mpaka kiwanjani. Tumefika pale hapo kwenye viwanja, tumeshuka, tumeanza kutembea, unachagua kwenye ramani, unaonyeshwa cha kwako hiki, cha huyu ni hiki, ni hiki, ni hiki. Yaani kuko barabarani. Na pia kuna shule pale karibu. Kwa hiyo ukifika pale huwezi kuanza tena jamani, hasa watoto wangu watasoma wapi? Hapana, miundombinu iko salama, lakini kuna hata umeme unakaribia. Kwa sababu kwanza sio unakaribia, upo, kwa sababu mimi nimeenda siku nyingi, yeah. Kwa sababu karibu pale kuna viwanda kama vyote. Umeona Lakini pia unaambiwa kuna kambi ya jeshi, na maana ulinzi huo upo. Wewe unataka nini? Na pia si mbali na barabara. Walkable distance, siku hizi tumezidi uvivu. Umeona? Lakini kama hujisikii kutembea kwa raha zako, kuna boda boda pale. Kwa hiyo kwa 1000 tu unafika zako kwenye mradi. Jamani, changamkia fursa, 1,500,000 tu. Umeona
Na huko pia bandari ipo. Kuna bandari kavu, ipo kule.
Yeah, bandari kavu, si ndio? Unataka nini ndugu yangu? Mambo ni lele lele, changamkia fursa. Naomba na mimi pia nitoe nambari ya simu kwa ajili ya kuweka book kwa ajili ya kwenda site Jumatano na Jumamosi.
Booking.
Twendeni jamani tukaone viwanja hivyo. Nambari ya kwanza ni 0746 40 40 79. Nairudia 0746 40 40 79. Lakini ya pili ni namba 0714 33 99 33. Nairudia tena nambari ni 0714 33 99 33. Na wenyewe wana ofisi, unapatikana pale Ubungo, kanisa la TAG, floor ya pili, chumba namba 33. Jamani, kuna watu mitandaoni wanafanya biashara lakini hawana ofisi. Sio dhambi, Ehe, hawana ofisi. Kwa hata wakati mwingine imetokea kama kuna mashaka, unawapatia wapi? Umeona? Lakini Mwendapole una ofisi Ubungo pale kanisa la TAG, floor ya pili, chumba namba 33. Hakuna ugaigai. Na wenyewe bwana hawa wanakusaidia kabisa kutafuta hati. Tutakuja baadaye tuzungumze ile na dada meneja hapa, lakini kwa sasa ngoja niende kwa bwana Mushi yule, tuzungumze naye kuhusiana na tumeambiwa kwamba tukishalipa 20% ya pesa, tuna mkataba, tuna wa maridhiano na makubaliano kwamba sisi tumeshakuuzia Mwendapole, wewe malkia fulani ama malkia, hiki kiwanja ni cha kwako. Sasa mimi nitaamini vipi hapo?
Mm.
Naaminishwaje kwamba kweli hapo hiyo mali inakuwa ni ya kwangu?
Sawa sawa. Asante. Kama ambavyo umenitambulisha kwa majina, naitwa Godfrey Mushi. Ya, ni mwanasheria kutoka kitengo cha sheria pale kampuni ya Mwendapole. Swali lako ni zuri sana, maana kuna sintofahamu ambayo huwa inatokea ama mtu, kwa sababu hii ni pesa, mtu anaenda kuwekeza kwenye ardhi. Sasa mtu anaweza akajiuliza, ninaenda ninalipa hiyo fedha 1,500,000 ama milioni 2 kama ambavyo imetangazwa, lakini mimi nitakuwa na uhakika gani? Sasa sisi kwenye kampuni yetu kupitia hicho kitengo cha sheria tunawaandalia mikataba ambayo itakuwa inaonyesha makubaliano baina ya pande mbili, nini mlichokubaliana, ambapo kwenye huo mkataba utakuwa unaonyesha details ama taarifa kamili kama nini ambacho, eneo gani ambalo umechagua, ukubwa wa kiwanja ulichochagua, eneo kiwanja kinapopatikana, fedha uliofanya nini, uliolipa, si ndio eh?
Iliyolipa.
Ehe, na lini umeanza huo mkataba na mwisho. Na ndani ya huo mkataba kuna taarifa kadha wa kadha ambazo zinamlinda mteja na zinailinda pia kampuni. Kwa hiyo, lakini hiyo kama haitoshi, mkataba huo ndio ambao unakusaidia pia wewe kupata hati. Kwa sababu mkataba huo sisi pale ukishakuja kusaini tutakusainisha mikataba, utasaini kopi tatu za mikataba, ambapo mkataba mmoja utabaki ofisini kama sehemu ya kumbukumbu, mkataba mmoja utaondoka nao na mkataba mmoja tunaupeleka wizarani kwa ajili ya prosesi za hati. Lakini kama hiyo haitoshi, pia huo mkataba ambao tunauzungumzia, ambapo ndo unakuwa kitu kinacholinda makubaliano baina ya sisi kampuni ya Mwendapole na mteja wetu, mkataba huo utasainiwa na wanasheria kwa maana ya kugongwa mihuri, yani utashuhudiwa na wakala wa kiapo. Na kama tunavyojua kulingana na taratibu za nchi yetu, wakala wa kiapo ni wakili. Kwa hiyo utagongwa mihuri ya wakili kuidhinisha ama kuthibitisha mauziano ambayo tumefanyiana. Kwa hiyo mpaka hapo mkataba unakuwa umefanya nini? Umekamilika na unakuwa umelinda pesa ambayo wewe unakuwa umekuja kuiweka kwenye kampuni yetu.
Okay, na ile mkataba kabla sija sign natakiwa ni usome ni uelewe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Mwendapole nikija pale, mna maana mnaniruhusu naweza nikaondoka nao nikaenda labda na mimi na mwanasheria wangu labda.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo naruhusiwa nimpelekea usome, anielezee vifungu, kama nikielewa ndo na sign afu naurudisha.
Ndio. Yani kwa faida umeuliza swali zuri sana. Yani ule mkataba sio kitu cha kificho. Ya, kwa ni makubaliano baina ya sisi kampuni na mteja ambaye atakuwa amefika ofisini kwetu. Lakini mbali ya hapo sisi tunamruhusu mteja, tunampatia huo mteja, kwa sababu kuna mtu anakuja pale ofisini anasema hapana, mimi nina mwanasheria wangu nyumbani, si ndio? Sisi tunampatia huo mkataba ili aweze kuusoma, kuusaini, kisha anaturejeshea. Kwa hiyo akisha kama atakuwa na mwanasheria wake nyumbani kama ambavyo umesema, maanake atachukua hizo kopi, ataenda atasaini hizo, zitagongwa mihuri, kwa sababu sisi tunachotaka ni uwe na kiidhinisho cha yule wakala wa kiapo ambaye wanasema ni commissioner of oath, ambaye ni wakili. Atagonga ile mihuri. Baada ya hapo utaturudishia kopi mbili. Kopi moja itabaki ofisini, moja itaenda wizarani kwa ajili ya hati. Kwa hiyo tatizo hapa sio kwamba ni lazima sisi tu ndo tusaini hiyo mikataba, hapana. Utakuja utasoma, kama kuna kitu unataka kufahamishwa, kitengo cha sheria kipo, kitakufahamisha. Kama unaona una haja ya wewe kumshirikisha mtu mwingine ambaye labda ni una wakili wako au una mwanasheria wako, tutakupatia pia ufanye hivyo, kwa sababu lengo ni wote tuje kwenye kitu, kwenye makubaliano yanayofanana. Yaani usije ukasema kwamba ulisaini kitu ambacho pengine ukijua.
Mama, nilidhulumiwa, mkataba wenyewe hata sikuuelewa mimi.
Yeah, ndio, ndio.
Walilazimisha tu nikasaini. Unaona?
Ndio, kwa mkataba wetu sisi sio wa upande mmoja.
Yeah. No, okay.
Hatuna mkataba upande mmoja kwamba sisi tumeshaandaa terms tu ambazo wewe ni lazima uzifuate, ni lazima. Hapana. Tumeandaa mkataba ambao mteja kabla hajausaini atausoma. Kwa hiyo kama atausoma na kuupitia, akisharidhia kusaini, maana yake amekubaliana kile ambacho kimeandikwa.
Umezungumzia kitu kizuri kuhusiana na swala la hati.
Ndiyo.
Kufuatilia hati ni process yani ni kubwa sana. Nasema hivyo kwa sababu gani? Sisi huko tunakoishi ni Tabata.
Ndiyo.
Tulishai kupimiwa mara ya kwanza, hatujawahi kupata hati. Tukaambiwa tena kuna kampuni imekuja, tukaitwa na serikali yetu ya mtaa, tukapimiwa, hatujapata hati. Na kote tumetoa hela.
Ndiyo.
Si unanielewa eh?
Ndiyo.
Lakini nyewe mkasema sisi sio shida zetu, tunataka mteja wetu akishanunua anapata kabisa na hati.
Ndiyo.
Sasa kama ndo nimeshalipa hivyo, mmeshanipa mkataba, ile kuanza kufuatilia hati inachukua muda gani mpaka mteja akabidhiwe hati yake?
Ya, swali zuri sana dadangu umeuliza. Lakini kwa faida, labda ningependa kuongeza kitu cha faida hapo. Yaani sisi ni tofauti na makampuni mengine, kampuni ya Mwendapole ni tofauti na makampuni mengine namna ambavyo wanafanya. Sisi hati mteja tunaanza kumfuatilizia pale ambapo anafikisha 70% ya malipo yake.
70%.
Ya malipo yake. Kwa hiyo tayari kuna kitengo cha kwa ajili ya kufuatilizia hizo hati, wanakuwa wameshaanza utaratibu mara moja wa kufuatilia hiyo hati pale mteja anapokuwa amefikisha 70%.
Okay.
Kwa hatukusubiri labda mpaka umalize sijui nini umekamilisha malipo alafu kuanza na huo usumbufu hapa na pale. Na usumbufu huo sisi kwetu mara nyingi unakuwa haujitokezi kwa sababu sisi miradi tunairasimisha kabisa. Tunairasimisha ndipo ambapo tunaingiza sokoni. Kwa hiyo tunakuwa tumerahisisha ule mzunguko wa kutafuta hati.
Okay.
Kwa hiyo watu waondoe shaka, na sisi zile process za kukamilisha za, I mean za kutafuta hati ni kuanzia miezi siku 90 mpaka siku 120 tunakuwa tumeshakamilisha process za kutafuta hiyo hati. Na ndio maana tunataka tuanze mapema kwa sababu the early the better. Kwa hiyo tunaanza mapema mteja akishafikisha 70% ili kuhakikisha pale anapofikisha 100% ya malipo yake anakuwa amekutana na hati yake.
Yeah. Anakabidhiwa kabisa hati yake.
Ndio. Ndio.
Umeona mambo, hawana ugaigai, sio shida zao hizo. Sawa, wao wanataka wakuuzie kiwanja ambacho kimepimwa na kurasimishwa na mashamba pia. Lakini pia ukishafikia 70% ya malipo yako Malkia, wanaanza kukufuatilia hati. Hati inatolewa na wizara, kumbuka. Kwa kuna process zinachukua hapo siku 90 mpaka siku 120. Utakuwa umeipata kabisa hati yako. Kwa hiyo hapo ukitaka kwenda kukopa ni wewe. Ukitaka kufanya chochote, kwa sababu hiyo ni mali yako. Ehe, na ukinunua kiwanja Mwendapole Company Limited unalipa kidogo kidogo jamani, kama nilivyosema mwanzo pale Bagamoyo Makurunge bei ilikuwa milioni 4, lakini sasa kwa sababu kuna asilimia ya ofa, punguzo la 50%, sasa hivi utapata kiwanja chako kwa shilingi milioni 2 tu. Kianzio unalipa 20%, hata kama huna kianzio, wewe karibu uzungumze nao, ili mradi tu iwewe. Yaani Mwendapole wanataka kila Mtanzania aweze kumiliki kiwanja. Lakini pia pale Chalinze Pingo wenyewe pia wana viwanja ambapo mwanzo kilikuwa milioni 3, lakini 50% hii ya mwisho wa mwaka imeipeleka kiwanja mpaka kimekuwa milioni 1,500,000. Umeona eh? Kwa hiyo jamani, huku kote kuna miundombinu iko salama kabisa, huduma za kijamii zinapatikana, viwanda vya kutosha, bandari usiseme. Huku Chalinze kuna bandari kavu, kule kuna bandari yenyewe ya maji kabisa. Umeona, viwanda ndio usiseme. Kwa hiyo changamkia fursa. Ulipaji kama nilivyosema ni kidogo kidogo. Tuenzetu site Jumamosi na Jumatano.
Na naomba niwasisitize hapo Jumamosi.
Yes.
Viwanja ni vingi, lakini pia watu ni wengi.
Ndio.
Kwa unavyowahi ndivyo unavyopata kizuri zaidi, ndivyo ambavyo unaweza ukachagua 10, 20.
Zaidi ya
Kwa hiyo nawatamani sana waungane na sisi siku ya Jumamosi. Ehe, ili waweze kumiliki ardhi kwa haraka na waweze kuwahi ofa. Maana ofa ya asilimia kubwa jamani ni ofa kubwa sana.
Sana.
Kutoka milioni 4 mpaka milioni 2, milioni 3 mpaka milioni na nusu ni ofa kubwa sana.
Milioni 2, milioni 1 na we.
Kwa hiyo natamani wasikilizaji wangeungana na sisi kama ambavyo Jumamosi tulipata wateja wengi sana walioungana na sisi na wakatuomba tuendelee na ofa hii, na ndio maana tumerudi tena na ofa hii.
Yeah. Tena, yeah.
Kwa hiyo natamani waungane na sisi kwa kupitia namba 0714339933, 0714339933, 0746 40 40 79, 0746 40 40 79. Ninaomba wapige simu, na hii ofa si kwa ajili ya watu wa Dar es Salaam tu, ni ofa kwa ajili ya watu waliopo mikoa yote Tanzania nzima na hata nje ya nchi.
Nje ya nchi.
Tuna utaratibu mzuri sana kwa watu ambao wako mbali, wakipiga namba hizi watapewa utaratibu husika Na kila mmoja ataweza kumiliki ardhi yake. Kwa hiyo natamani sana waungane na sisi hiyo siku ya Jumamosi, kwa sababu viwanja ni vizuri na ni viwanja ambavyo vinakimbia kutokana na bei ambayo tumeiweka. Kwa hiyo natamani sana wanapotusikia wapige hizi namba 0714339933, 0714339933, 0746 40 40 79, 0746 40 40 79. Naomba kuwakumbusha kwamba maeneo yetu yamepimwa na kurasimishwa, hivyo si maeneo ambayo ni ya kiuni niseme, ama maeneo ya skata.
Uje ukutane na mgogoro.
Huwezi
Hauwezi kukutana na mgogoro.
Haiwezi kutokea.
kukutana na mgogoro wowote kwa kweli, na tuna muda mrefu sana katika biashara hii.
Yeah.
Tuna muda wa miaka 8 sasa.
Imagine. Yeah.
Kwa hiyo kampuni yetu iko chini ya viwanda na biashara, imesajiliwa chini ya viwanda na biashara.
Okay.
Kwa hiyo Mwendapole ni kampuni inayoaminika, ukifanya biashara na sisi hautojutia.
Yeah.
Karibuni sana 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 Mwendapole. Na ofisi zetu ziko pale Ubungo Plaza katika jengo la TAG, floor namba 2, ofisi namba 33.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa ambaye anatusikia sasa, hata kabla ya Jumamosi anaweza kakaribia ofisini ili azidi kupata utaratibu zaidi.
Kabisa.
Ndio, ndio.
Na nakukumbusha kusite jamani, tunaenda kwa shilingi 10,000 tu, si ndio? Kwenda na kurudi. Makutano yetu ni Ubungo Plaza kila siku ya Jumamosi na Jumatano.
Sawa sawa.
Jamani asanteni. Sasa tunamalizaje? Neno la mwisho kutoka kwako dada meneja Neema Mushi na Mr. Mushi pale. Tunamalizaje?
Aha, sisi naweza nikasema tunasema Mwendapole ardhi tunamilikisha.
Tunamilikisha.
Hakika.
Ndio, ndio, na ardhi ni uhakika. Na Jumamosi karibuni tuungane na sisi kwa ajili ya kwenda saiti pale. Naomba niwatajie namba kwa mara ya mwisho na afisa pale atutajie tena namba ambazo ni 0714 339933, 0714 339933, 0746 40 40 79, 0746 40 40 79.
Tena ruksa.
Tunaenda saiti siku ya Jumamosi saa 1:30 asubuhi kwa gharama ya nauli ya shilingi 10,000 tu, tunakupeleka na kukurudisha. Tafadhali piga namba hizi ili upate utaratibu zaidi na kuweka booking. Mwenda Pole
Sawa. Ardhi tunamilikisha. Haya, na kaka Mushi pale tumalize basi na wewe.
Asante. Mimi sina jambo jingine kubwa sana la kuambia, lakini kitu pekee ambacho naendelea kuwasisitiza ni kwamba kama kweli mtu unataka kumiliki ardhi hapa mjini, unataka kumiliki kiwanja kwa ajili ya makazi ama biashara, unataka mashamba, sehemu pekee ama kimbilio pekee ni Mwendapole, kwa sababu kampuni yetu sisi kama ambavyo tumetoka kusema tuko vizuri, tuna uzoefu wa muda mrefu kwenye hii kazi na tumeshawamilikisha ardhi watu wengi na hawajawahi kurudi kwetu na feedback za malalamiko kwamba kuna migogoro, kuna nini ama ardhi eneo limejaa maji.
Mbaya.
Tunachokuambia ndicho ambacho unakutana nacho.
unakikuta.
Kwa hiyo karibuni sana, na mimi napenda kurudia kwa sababu ndo moto yetu, Mwendapole, ardhi
Ardhi
Ardhi tunamilikisha.
tunamiliki.
tunamilikisha. Jamani, niwashukuru sana. Yeah, asanteni sana kwa kutuletea hii fursa, lakini pia next time pia mje tena kwa sababu Malkia bado wanawahitaji. Kuna mwingine labda leo hakusikia, anatamani pia akutane na hii fursa.
Sawa sawa.
Kwa mimi niwatakie mchana mwema na asanteni.
Na nyie pia mbaki salama, asante sana.
Na asante sana.
Haya.
Na asante.
Haya ndiyo makutano ya malkia wasiopoa,
Unatuongelea sie, sisi ndo wale.
wasiozionea haya fursa,
Mji mwepesi uzito unautia wewe.
hodari wa kujisherehesha kwenye kila hatua wanayopiga.
Na tarumbeta mimi ni Malkia Latuzi.
102.5 Malkia Choice FM, Dar es Salaam. 102.5 Malkia Choice FM, Dodoma.
Kuna mwanaume anasema chop my money I don't care. Kuna ambaye anasema wanawake wanapenda hela jamani, wameshindikana. Babu, tafuta wa size yako ambao unamudu, sawa eh? Alafu acha kulalamika sana. Kwa sababu huyu ni mwanamume mwenzenu. Amesema chop my money, yani tumia tu hela zangu kwa raha zako, kwa sababu wewe ni mtoto mzuri, najua cha kwako pesa. Kwa sababu yeye ni yani mwanamke ameumbwa tu expensive kuanzia kichwani mpaka huko kwenye miguu. Na kwa kutetea hili kwa kutetea hili msinipige mawe. Otile Brown, yule mwimbaji kutoka nchini Kenya. Siku hizi ana hairstyle moja hapa katikati alikuwa anasuka.
Kwa hiyo anasema yani wanawake jamani, kweli wanawake maisha yao ni gharama, kwa sababu mimi nimesuka hivi kwa kila wiki nabadilisha kwa sababu zinafumuka. Kwa hiyo huwezi kuwa na nywele rafu rafu, lazima ufumue usuke nyingine. Na nikienda saluni expensive kweli. Salute to all the women, alichokisema yeye sio mimi. Kwa hiyo wanawake tu walivyoumbwa na Mungu wako tu expensive babu. Kwa hiyo wewe tafuta ambaye unamudu, alafu acha kupiga kelele kwanza. Wanawake wanapenda hela, sawa? Tafuta hela afu mambo mengine kwako yatakuwa rahisi, na tafuta mwanamke ambaye unamudu. Sawa Malkia? Mambo yasiwe mengi, ili lawama kwetu pia upande wa kikeni zipungue. Huu ni mtaa wako wa pili, tunakutangazia live kutoka Mbezi Beach Africana. Redio yako pendwa ni Malkia Choice, na tuko live pale YouTube, andika Malkia Choice Media utaona vizuri sana. Lakini pale Instagram na TikTok andika Malkia Choice FM. Mtangazaji wako Asha Omar, niko pia pale Instagram na Facebook andika binti yake Sharifu unanipata. Rehema Nyamaka pia yuko pale Instagram. Sisi tamati yetu ni 7 kamili mchana, ulienda na sisi toka 4 kamili mchana. Tumekusmatisha, tumekupanga mtaani kwetu, lakini sasa hivi muda sahihi kabisa kupata Malkia Lishe. Lakini asante kwako wewe Malkia ambaye uko pale Tanga unatusikiliza kwa kupitia 101.9. Malkia mwingine yuko pale Moshi 99.5, Arusha 106.1, pale Shinyanga 103.1, Mwanza pia tunasikika vizuri sana 104.1, pale Bukoba 105.3, Dodoma 102.5, tutashare frequency na Dar es Salaam, Mbeya 99.7, pale Mtwara 91.3. Jamani, asante sana. Lakini kwa kupitia application ya TuneIn, sisi duniani kote tunasikika. Uwe nayo hiyo, ipakue kwenye simu yako, alafu utaona mambo atakavyokuwa yente yente, kwa sababu Malkia Choice FM tumejaa tele pale. Lakini pale YouTube usisahau, kama ndo mara yako ya kwanza, wewe ni mteja mpya, ni msikilizaji mpya, nenda pale ka subscribe ama bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kuona matukio mbalimbali tunayoweka pale. Lakini pia vipindi vyetu live vinaenda mubashara pale YouTube Malkia Choice Media, andika hivyo, si ndio eh? Haya, twende kwenye lishe. Lakini leo kama awali wakati nafungua kipindi nilikwambia kwamba tutaenda kuzungumzia masuala ya vyakula ambavyo vinamsaidia mtoto katika kuimarisha mifupa yake. Unaweza ukaona mtoto ambaye ana changamoto, anavunjika mara kwa mara, umeona ya kwa sababu labda hana calcium ya kutosha kwenye mifupa yake. Kwa hiyo mtaalamu wetu ama daktari wetu Dr. Chale, Godfrey Chale, atatuelezea vizuri kabisa vyakula na vitu ambavyo vinamsaidia kuimarisha mifupa ya mtoto. Sawa Malkia? Yeah, so hapa tumsikilize kwa utuo ili tuweze kumuelewa.
Watoto wanapokuwa pia wanakuwa na changamoto ya tunasema katika changamoto mojawapo za ukuaji kwa watoto ni mifupa, kwa sababu mifupa ndio inafanya mtoto awe imara na mtoto aweze kutembea na hata kukimbia. Sasa utakuta kuna watoto wanaanza kupata matatizo tangu wanapokuwa wadogo, mwingine anachelewa hata kusimama au anachelewa kutembea, wanakuwa na matatizo ya mifupa. Ni mara chache sana mtoto anaweza kalalamika anaumwa. Mara nyingi watoto kama sio kulialia mara kwa mara, basi anakuwa muoga, hata ukimsimamisha anaogopa kusimama, kutembea anaogopa kutembea, kwa sababu anakuwa na changamoto za mifupa. Sasa mtoto anapata changamoto za mifupa anapokuwa anakosa madini pamoja na vitamin C, lakini zaidi vitamin C. Na vitamini ambayo inaweza kusaidia kuimarisha mifupa kwa mtoto ni vitamini D. Kwa hiyo tuhakikishe watoto wanapata vyakula vyenye vitamini D. Na mara nyingi vitamini D tunaipata kwenye margarine. Margarine kwa hata inashauriwa mtoto unapokuwa unampa uji mtoto mdogo mwekee kidogo, kwa sababu inakuwa na vitamini D. Tuseme margarine, kwa hiyo tuseme unamwekea ile margarine. Kwa hiyo ukimwekea inakuwa na vitamini D, inasaidia kwenda tunasema ina kuhamisha calcium kutoka mwilini na kuweza kuipeleka kule kwenye mifupa. Ingawa pia mionzi kama ya jua, tunasema infrared rays pia inasaidia kwenda kusaidia kwenye ile ufyonzaji wa ile vitamini D mwilini. Kwa sasa na yenyewe inachangia kwa kiasi kubwa katika kuimarisha mifupa ya mtoto. Kwa hiyo watoto tusiwafungie ndani, watoto wadogo, ile jua la asubuhi pia unaweza kumtoa mtoto, inasaidia kuimarisha mifupa yake, na majalini pia zinasaidia kuimarisha mifupa katika swala la vitamini D. Lakini pia kuna aina nyingine ya vitamin C, vitamini C pia na yenyewe inachangia kwa kiasi kikubwa kuimarisha mifupa ya mtoto. Pamoja na mengine tunaita, kuna aina fulani ya vitamin C tunaita omega 3, na yenyewe pia inachangia katika kuimarisha mifupa ya mtoto. Na omega 3 tunaipata kwenye samaki. Kwa samaki pia mtoto apewe, inasaidia kuimarisha mifupa kwa sababu ina hiyo omega 3, kwa sababu tunasema omega 3 inapatikana kwenye huwa tunaita cod liver oil, zile pia zinasaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa vitamin C ambayo tunapata kwenye matunda, lakini pia na kama nilivyosema mafuta ya samaki, Au tunasema samaki, ulaji wa samaki kwa mtoto pia anachangia kwa kiasi kikubwa, na kama ukimpatia mafuta ya samaki yale ambayo yamethibitishwa kwamba anaweza kutumika kwa mtoto, pia inaimarisha mifupa ya mtoto pamoja na vitamin D ambayo iko kwenye margarine, lakini pia hata lile jua la asubuhi linamsaidia mtoto katika kuimarisha mifupa yake.
Ehe, umemsikia vizuri daktari hapo, Malkia na Balkia. Ya sasa cha kuongezea pia pale kwenye vitamin D, si ndio? Daktari ameongea vizuri sana, lakini natamani niongezee kitu pale kwenye vitamin D pale. Mtoto unaweza pia ukampa samaki kama tuna. Hao wanaitwa jodari. Pia wana vitamin D ya kutosha, lakini kiini cha yai, lakini pia uyoga. Kuna watu wengine siku hizi wanatengeneza hadi unga wake, unga wa uyoga unaweza ukampa kwa ajili ya kuongeza vitamin B, D, kumradhi, D mwilini, si ndio? Ya. Kwa hiyo asante sana daktari, lakini kama una mtoto anapitia hiyo changamoto basi mpe vyakula hivi, lishe hii hakika itamsaidia na hiyo shida yake itaisha kabisa kabisa. Kama nilivyosema tuko live pale YouTube, Malkia Choice Media tunapatikana hivyo. Nenda zako Instagram, andika Malkia Choice FM, sisi tumejaa tele. Mtaa wa pili ndio kipindi chako pendwa 102.5 Dar es Salaam tunasikika hivyo, pamoja pale na Dodoma tunashare frequency hiyo. Ehe, mimi naenda naye mpaka 7 kamili mchana ndo itakuwa tamati yetu.
Mtaa wa pili ndani ya Choice FM 102.5. Chaguo la Malkia.
Mtaani kwetu mwanangu kuna mambo mengi.
102.5 Choice FM. Hili ni chaguo langu.
Hatari hatari jamani. Wote tunakosa, si ndio? Nikikosa mimi nisamehe, ukinikosea wewe pia mimi nitakusamehe. Ndio maisha yalivyo, si ndio? Ya, tusilete mashindano, la kwangu lionekane, la kwako lisionekane. Ukamilifu hauko hivyo, si ndio? Basi sawa. Mimi nakwambia asante sana jamani, asante sana udugu wangu. Toka 4 kamili uko na mimi ama uko na sisi, umeichagua Malkia Choice FM na unaendelea, kwa sababu nikitoka mimi Bandika Bandua anakuja Pili Makana kwenye taarifa ya habari, lakini pia utasikia kipindi cha michezo Spotify hapa hapa kwa kupitia 101.2, 102.5 Malkia Choice FM. Sina la ziada zaidi ya kuambia asante na nakupenda. Endelea kufuatilia kwa kupitia YouTube Malkia Media, Malkia Choice Media pale, lakini kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram pale, TikTok andika Malkia Choice FM. Mimi Asha Omar, ulikuwa na Rema Nyamaka pia, lakini DJ Dida, Queen of Vibes, lakini pia Maganga ndo anatupeleka mjini pale mtandaoni. Sina la ziada, endelea kutusikiliza kwa vipindi vilivyosalia na kupenda. Kesho pia ni siku.